Adhini tena kwa kipindi kimoja tu, kwa muda wa siku moja tu, wakati wa Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake aliadhini mara moja, na aliadhini mara moja, basi ndipo alipotoka akaenda zake Dimashqi, na huko ndiko mauti alipomfika. Lakini wakati ule amerudi Madina, maswahaba walimuomba aadhini kama vile alivyokuwa akiadhini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa vile ni maswahaba wenzake, alikubali kwa shingo la huzuni akaadhini, lakini kufika mahala fulani akashindwa kuadhini kwa sababu alivyofika pale wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akamuona kama anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akashindwa kuendelea. Uchungu ukafika, na yeye amekuja kumzuru Mtume, na yeye anatoa adhana na anafika sehemu hiyo, uchungu ukamfika. Lakini huyu ndio ambaye alikuwa mwalimu wa kundi kubwa la maswahaba, huyu Bilali. Ijapokuwa yeye kapokea hadithi 44, lakini kuna vitu ambavyo alivyovipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanajifunza maswahaba kwa Abu Bakar, kwa Bilal ibn Rabah. Na katika hao maswahaba watatu maarufu na mashuhuri walisoma kwake, ambao wana hadithi nyingi kulikoni Bilal ibn Rabah. Wa kwanza ni Abu Bakari ni Siddiqi, alisoma yeye kwa Bilal ibn Rabah, ijapokuwa yeye alikuwa na hadithi 142, amemzidi takriban mara mbili ya hadithi alizokuwa nazo Bilali. Lakini wa pili aliyosoma kwa Bilali ni Umar. Umar tulisema na hadithi 539 au 37, kamzidi Bilali mbali. Lakini pamoja na kuwa kamzidi Bilali mbali, alisoma kwa Bilali. Na wa mwisho ambaye aliisoma katika watu mashuhuri ni Ali ibn Abi Talib, ambaye alikuwa na hadithi 586.